Usiwaite wachambuzi. Ukimwita mchambuzi maana yake unawavunjia heshima wachambuzi. Unaposema mtu ni mchambuzi ni nani? Maana kuna mshambuzi na mshabiki. Hawa ni mashabiki especially wa upande wa pili, wana mapenzi ya upande wa pili. Inawezekana ikawa jina anaitwa mchambuzi, lakini mimi nikawapa majina wanaitwa wachambuzi wa mchongo, kwa sababu mchambuzi wa mpira huwezi, mchezaji amekuja na profaili zake zote kutoka kwenye ligi zao. Unapomzungumzia mtu kama Augustine Okejepha ni MVP wa ligi ya nini? Ya Nigeria. Na Nigeria tunaijua ni ligi ya aina gani? Umeelewa eh? Ingawa ni ligi ndogo kuliko ya Tanzania, lakini still Nigeria ni taifa la mpira. Nigeria ni taifa ambalo limecheza mpaka robo finali ya kombe la nini? La dunia. Ni nchi ambayo ishawahi kuchukua kombe la dunia la Olympic. Umeelewa? World Cup. Walishawahi kulichukua, wamemfunga Brazil nusu finali, wakamfunga Argentina finali. Nigeria. Nigeria ni nchi ambayo imetoka wachezaji wakubwa. Kina Nwankwo Kanu ametoka Nigeria, kina George Finidi, kina JJ Okocha, kina Sunday Oliseh. Wote wametoka wapi? Wametoka Nigeria. Umeelewa? Kwa hiyo ni nchi ambayo inaheshimika, ina vipaji vya mpira. Kwa hiyo lazima umpe heshima Augustine Okejepha. Timu aliyotoka ni Rivers United, amecheza mpaka robo finali ya kombe la nini? La shirikisho. Si umeelewa? Unapomzungumzia mtu kama Jean Chazawa ametoka Ivory Coast. Umeelewa bwana? Nchi ambayo imetoa timu ambayo tayari ishachukua ubingwa wa klabu bingwa ASEC Mimosas, ishacheza nusu finali la kombe la shirikisho, ishacheza robo finali msimu wa mwaka jana. Kwa hiyo ligi yao nao vile vile ni bora, ingawa haijatoka ASEC, lakini bado umeelewa bwana, ligi yao bado iko bora, isipokuwa ubora wao umepitwa na Tanzania kwa sababu Tanzania Simba amefanya vizuri sana kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo ameiweka juu renki ya nchi ya Tanzania, na Yanga ndo amechangia msimu wa mwaka jana. Umeelewa? Unapomzungumzia mtu anaitwa Debora Fernandes ametoka Angola, sa nchi ambayo ni ya mpira na ametoka vilabu vya mpira. Unapomzungumzia Ateba ametoka USM Alger, mtu ambaye amecheza nusu fainali ya kombe la shirikisho msimu wa mwaka jana, ametolewa kutokana na makosa ya kinini ya kisiasa, hakucheza nusu fainali, alitolewa, lakini ametoka USM Alger, timu ambayo imecheza mpaka fainali kombe la shirikisho. Wachezaji wamekuja na profaili zao. Abubakar Hamza ametoka Super Sport. Umeelewa? Shemalo Nishondo alikuwa anacheza timu ya taifa ya Kameruni. Ametoka nchi ya Kameruni ambao Kameruni wamecheza robo fainali ya kombe la dunia. Na 16 bora kombe la dunia anaingia mara kwa mara. Ameshabeba makombe ya AFCON. Lakini leo wachambuzi hao hao wanakuambia Simba wamesajili panyarodi. Simba wamesajili wachezaji wadogo. Yaani mchambuzi anasahau kwamba mpira ni umri. Mpira wa sasa ni commitment. Swala la mchezaji kujitoa na swala la commitment inatokana na morali. Morali inatengenezwa na wachezaji wenye umri mdogo kwa sababu wana uhitaji ya kutoka timu moja kwenda timu nyingine kubwa. Ndio maana wanajituma ili wapate kuonekana kwenye viunga vikubwa ili wapate kusonga mbele.
Jemedari Saidi anakuambia kwamba mnyama mechi dhidi ya Azam magoli yale kama offside, yani mbeleko ilihusika sana jemedari huyo.
Kwanza mimi nawasifu Azam. Unajua watu wengi wakishangalia mpira, timu ikienda mapumziko na wao akili zao wanazifanya ziwe mapumziko. Angalia uchambuzi, wachambuzi si wamechambua? Mistari si imechorwa ya offside? Si imeonekana kwamba Ateba alikuwa katika onside? Sema spidi ya Ateba baada ya ule mpira kuinuka. Sheria ya offside ni ngumu. Sheria ya offside, mguu unapogusa mpira offside ishavunjika. Ina maana mpira ukishapigwa tu huyu akishakimbia, kama akiwacha hata akiwatangulia mpira wakati unakuja, huyu offside hapa hamna, yuko onside kwa sababu mpira ushainuka juu, ushaguswa na mguu. Umeelewa? Kwa offside inakuwa wakati mchezaji kabla ya hasa ile ya ngoma na offside. Rebound ni kipa ametema. Kwanza lile wanaangalia offside ya ngoma. Hawaangalii ule mpira kipa kauokolea ndani, lile ni goli tayari. Lile goli alitakiwa apewe Kibu Dennis. Kwa sababu golikipa ameuokolea ndani ya chaki ule mpira. Anautoa ngoma ndo anakutana nao anarudisha. Sasa mpira wa rebound tangu lini ukawa offside? Kwa hiyo wachambuzi wetu ni wachambuzi wa mchongo. Maana ndio maana mimi naita usiwaite wachambuzi, waite mashabiki. Ni wachambuzi wa mchongo. Ni wachambuzi ambao tayari wana vilabu vyao wameviweka wapi? Kifuani.
Hans Raphael.
Unampata Hans Rafael?
Namfahamu vizuri.
Amekwambia Simba kombe la shirikisho kwa Simba hii na usajili waliofanya hao ni kufuzu kombe la shirikisho hatua ya makundi, na mnyama Simba akafanikiwa kufuzu.
Ndio hayo hayo tunazungumza. Ndio hao wachambuzi. Unakuta mtu ana miaka 24, 25, baada ya katika field of playing, awe anacheza mpira miaka 24, 25, yeye anachambua mpira. Huo mpira kaucheza saa ngapi? Amecheza timu gani? Mimi kuna wachambuzi na waheshimu, Amri Kiemba kacheza mpira timu ya taifa, Simba, Yanga, Azam. Maestro Ibrahim Maestro amecheza mpira. Jemedari Saidi wamecheza mpira. Lakini ingawa sometimes Jemedari Saidi naye anakuwa na unafiki unafiki. Ana mapenzi fulani wa timu fulani.
Kama wananchi
Umeelewa? Yule ni mwananchi. Iko wazi kabisa ni mwananchi.
kama wanawakandia muda mwingine
Anaumia, anaumia. Anazuga tu akiwa anaumia. Yule ni Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo bado ana mapenzi na vilabu. Hawakai kwenye uchambuzi. Unapoitwa mchambuzi, maana yake wewe unakuwa ni nini? Unakuwa nani ya line. Yaani haupo huku wala huku. Umeelewa? Kama Tanzania tulivyojiita nani alignment movement, tulivyoanzisha nani alignment movement na baadhi ya nchi za Kiafrika kwamba hatuko upande wa nini wa capitalist wala upande wa nini wa socialist. Sisi tuko katikati.
wanaumia kwa kuona Simba imeanza vizuri msimu huu, ama kitu gani kinawauma?
Ndio hicho. Yaani wao walitaka Simba iendelee kuwa vile vile kubolonga bolonga. Sasa uongozi msimu huu umesimama imara, umefanya sajili zilizokuwa bora na tulishawaambia kwa sababu baba amerudi nyumbani na baba akiwepo nyumbani huwa watoto wanakula chakula kilichokuwa bora. Kwa hiyo sasa hivi mashabiki na wanachama wa Simba tunakula chakula kilichokuwa bora. Kwa nini? Kwa sababu tayari baba yetu Mo amerudi ndani ya nini? Ndani ya Simba. Bajeti ni kubwa. Wewe leo hii kikosi ndo kinacheza vile, alafu kuna Mpanzu yuko jukwani. Anasubiria mtu achomolewe aingie. Kuna Kazumbi, kuna Faisali, dirisha dogo. Sasa unafikiri Simba itakuwa Simba aina gani? Ina maana baba ameamua kuwalisha wanawe chakula kilichokuwa bora. Tunachagua chakula kwa sasa. Kwa hiyo hii ni zamu yetu, huu msimu ni wa kwetu. Ndio maana ukaambiwa ubaya ubwela. Ubaya umerudi, kurudi maana yake ubaya ubwela, kurudi maana yake amerudi Mo, ndio mtu wa ubaya ubwela. Yaani yule ndo timilizo la ubaya ubwela. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Wao wacha ongee, sisi tuna proof kwa vitendo. Kwa sababu there are two types of a team. Kuna materialist team alafu kuna idealist team. Idealist team ni timu ambazo huwa mara nyingi everything by faith. Yaani vitu vingi vya kimpira wanavifanya kwa kutumia imani. Alafu materialist team ni timu ambazo vitu vingi vya mpira wanaviprove kwa kutumia nini? Vitendo. Ndio maana ukaambiwa everything by what? By practical. Ndio maana neno materialist team.
Leonel Ateba sasa hivi amekuwa anaanza kuimbwa na wanasimba. Mechi zake tatu za ya Simba, mabao matatu, moja ya kirafiki alitupia kambani, mmoja wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Tripoli katupia kambani, mchezo wa ligi wa kwanza dhidi ya Azam kwa upande wake anaweka kambani. Lionel Christian Ateba ndani ya Simba.
Emtaja hayo majina.
Lionel
Hapo hapo Lionel linatokana na jina gani?
Ana mchezaji gani?
Ni mchezaji gani ambaye anapatikana Latin America ambaye ndio baba wa mpira sasa hivi duniani, mwenye Ballon d'Or nyingi, anaitwa Lionel nani?
Messi.
Umeelewa? Umeona jina la kwanza hilo? Alafu la pili anaitwa nani?
Christian
Christian. Mtu wa pili anayeongoza kwa Ballon d'Or
Ronaldo.
anazo ngapi?
5 5 5
6. 5 hadi 6. Haya, twende 5. 5 jumlisha 9 unapata ngapi?
5 jumlisha 8. Messi ana 8.
Jumlisha 8. Jumla ngapi? Ballon d'Or 10 na ngapi? 13. 13 ziko kwenye kichwa cha nani? Cha Ateba. Kwa hiyo Leonel Christian Ateba. Ateba unamjua? Ateba ni babu yake ambaye alikuwa ni center forward wa timu ya taifa ya Kameruni miaka 60. Amefanya makubwa sana na timu ya Kameruni. Kwa yule ana majina matatu, ana DNA tatu za mpira. Yaani msimu huu hatuhitaji kupoteza. Umeelewa? Yaani msimu kinachotakiwa ni pointi 3 tu. Ndio tunazozihitaji sisi.
Yaani iwe si
Iwe isiwe, tunachohitaji ni pointi 3. Ndio mikakati yetu. Ili tuweze kuwa mabingwa, lazima kila mchezo wetu uwe fainali. Tushinde mchezo wetu. Na hili limejionyesha kwenye michezo mitatu. Tushacheza mchezo na Tabora, kachezea chuma 3. Tushacheza mchezo na Fountain Gate, kachezea chuma 4. Wakawa wanasema hawa wawili ni wabovu. Sasa tukamwita huyo anayeambiwa yeye mzima. Ndio tulikutana naye jana. Na mbaya zaidi, yeye ndo amechagua kitanda cha kwenda kulala na sisi.
Kachagua kitanda cha Amani Stadium. Tumeenda kumshughulikia kule kule, chuma ngapi? Chuma mbili. Kwa hiyo sasa hivi wamebadilisha maneno. Weshaanza kusema oh, magoli yale yalikuwa sio halali. Sasa watafute wao magoli halali. Sisi tunachohitaji ni pointi tatu na goli ambazo hazipungui goli ngapi? Goli mbili.